Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Tunaona hii kauli mbiu ama ile wazo kuu ambalo linatuongoza kwa tafakari ya siku ya leo linatualika tuweze kutumia hisia mbili. It is a call to recognize two senses so that we can be able to understand the beauty and the depth of the teaching about Eucharist. Onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. The first sense is taste. Onjeni. Second sense is sight. Muone. Na ndivyo tunaona ya kwamba mashaka mengi na hata uzushi dini, heresies about Eucharist or doubts about Eucharist are based on these two senses. Onjeni, watu wanasema kile tunaonja si nyama, na Yesu ametuambia ni mwili wake. Kile tunachokunywa si damu, haionje kama damu. So onjeni, many of the doubts about Eucharist have been raised depending on these two senses, taste and sight. Wakati ambapo padre anapoinua hostia takatifu, hatuoni kipande cha nyama, tunaona hostia takatifu. What is perceptible to our senses as far as sight is concerned? We see something whitish, something round in shape. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kuonja na kuona kunatusaidia tuweze kushinda mashaka, tetezi na pia uzushi unaoelezwa kutokana na sakramenti ya Ekaristi. Tuanze na hisia ya kwanza ama huu mwaliko. Tunasema hiki kiitikio ni mwaliko na fundisho. It is both an invitation as well as an instruction, ya kwamba ni mwaliko tuweze kufanya nini? Onjeni muone, onja. Tunasema ya kwamba kuonja ama mwaliko wa kuonja ni tuweze kushiriki katika karamu ya Bwana. The first understanding of Eucharist is Eucharist as a celebration. Tunasema ya kwamba Ekaristi Takatifu ni sherehe, ni adhimisho, na ndivyo tunasema hatuendi kutazama misa, tunaenda kushiriki katika sherehe ya misa takatifu. Hata makaratasi wakati ambapo tuna matukio fulani labda ya kijimbo, ya kiparokia, tunaandika Eucharistic celebration. Eucharist celebration, ya kwamba Ekaristi Takatifu inachukua mwelekeo wa sherehe kwa sababu ni karamu ya Bwana. Ikiwa ni karamu ya Bwana, tunaalikwa tuweze kushiriki katika hii karamu ya Bwana na kila mmoja wetu aweze kuitambua na kutambua Ekaristi ya kwamba nimealikwa kwa sherehe, ya kwamba kuna hafla tofauti tofauti katika maisha yetu za kifamilia, za kijamii na za vikundi. Watu wanaalikwa kwa sherehe, na ndivyo itakuwa ni jambo la kushangaza. Umealikwa kwa sherehe, halafu watu wengine wanararua minofu ya nyama, ili hali wewe unameza mate. Ndivyo tunaona tumesema hii ni Jumapili ya nne, na pia Jumapili ijayo ya tano tutakuwa tu katika hii sura. Leo tumesoma hii sura ya 6 mstari wa 51 hadi 59, na ndivyo tunaona ya kwamba tuangalie mwaliko wa Ekaristi kama sherehe, kama karamu. Niangalie ni nini hicho ambacho kinafanya nisimpokee. Hata wimbo anakuwa anasema, kwa nini nisimpokee Yesu? Ni swali ambalo ni la kimsingi sana kwa sisi wa Kristo wa Kanisa Katoliki wa kuweza kujiuliza.
Je, mimi nashiriki katika karamu ya Bwana? Mimi nashiriki katika hiyo sherehe ambayo nimealikwa nionje, niweze kushiriki, niweze kushibishwa, niweze kunyweshwa, niweze kubarikiwa na mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo, jambo la kwanza wakati ambapo tunatazama Ekaristi kama sherehe na pia karamu ni kwamba kila mmoja wetu ajielewa vyema. Wale ambao hawapokei, ni nini hicho ambacho kinanikwaza? Nini hicho ambacho kinanizuia kuweza kushiriki kikamilifu katika karamu ya Bwana? Niweze kuondoa vizuizi vilivyopo, niweze kujinasua na hali ya maisha ambayo inanizuia nisiweze kushiriki kikamilifu katika karamu ya Bwana na pia katika sherehe ya Jumapili, baada ya Jumapili na pia katikati ya wiki. Jambo la pili, tunasema Ekaristi ni ukumbusho, na ndivyo padre atasema wakati ambapo anainua kikombe, maneno ya Yesu Kristo, "Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Kila ibada ya misa na ndiyo adhimisho ya Ekaristi Takatifu ni kumbukizi na pia ni kumbukumbu ya Alhamisi Kuu, ya kwamba kila Jumapili tunakumbuka karamu ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo alitualika tusisherekee misa wakati mmoja tu. Anasema, "Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." It is something that is done in perpetuity. It's not for a moment. It's not for a day. It's not just for a single event nor a single occasion. Ndivyo tunaambiwa ya kwamba mwaliko huu ni wa daima, tuweze kuhudhuria misa takatifu, tuweze kushiriki kikamilifu, kwa sababu ni ukumbusho wa kile ambacho Kristo mwenyewe aliweza kutoa, kile ambacho aliweza kutupa. Amesema, "Na mkate nitakaotoa ni mwili wangu." Ameweza kutuachia mkate na divai ambazo zinabadilishwa, alizitumia katika karamu ya mwisho, lakini kwa sababu hatuko na Yesu katika kiwiliwili chake, Kristo anabadilika katika ibada ya misa takatifu, wakati ambapo mkate unabadilika kuwa mwili wa Kristo na divai inabadilika kuwa ni damu ya Kristo. Na ndivyo wakati ambapo padre anaomba Roho Mtakatifu aweze kushuka, tunaita in official language epiclesis. Epi in Greek means over, the prayer over the gifts, over the bread and over the wine. The Holy Spirit to come over the gifts, to come and transform them into the body and blood of our Lord Jesus Christ. They change. Na ndivyo mnaona wakati wa consecration, baada ya padre kuweza kuinua sasa, baada ya ameweza kuomba Roho Mtakatifu ashuke na aweze kubadilisha mkate na divai kuwa mwili na damu ya Kristo. Wakati ambapo the elevation, wakati ambapo anainua na kuonyesha watu, akiweka chini, he genuflects in adoration. Ona, ndivyo tunafanyaga hivi. Baada is no longer bread, is body of Christ. That's why after elevating, I shall adore. Nitapiga hilo goti. Baadaye nitainua kikombe, nikikiweka chini, si damu, si divai, ni damu ya Kristo. Nitapiga goti in adoration because it's no longer bread nor wine, is the body and blood of our Lord